Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukiwepo kwenye kikao cha 21. Kikao cha 21 maanake kipindi, yani kumebakia kidogo sana Ramadhani kuliko hatua ambayo tumekuwa. Tuko kwenye aya ya 35 kwenye Sura Al-Baqara. Allah anasema wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia Adam ishi wewe na mke wako peponi, wa kula minha ragadan haythu shi'tum, kuleni kwa furaha kabisa, wala msihofu popote mtakapo. Kuleni msihofu popote mtakapo, kwa utamu kabisa. Kisha Allah akafika na waruhusu peponi, wala taqrabu hadhihi shajara, isipokuwa tu msikurubie huyo mti. Akawaonyesha na huyo mti wenyewe. Mkifanya hivyo fatakuna min adh-dhalimin, mkisubutu kufanya hivyo mtakuwa miongoni mwa watu waliodhulumu. Aya 35. Katika hii aya Qurtubi alipiga mbizi njema na faida kemkem. Faida ya kwanza anasema la khilafa, hamna khilafu anna Allah ta'ala akhraja iblisa inda kufrihi wa ab'adahu an aljanna. Allah alimtoaga Ibilisi alipokufuru na akamweka mbali na pepo. Darasa zilizoisha tumechukua kama Ibilisi aliamrishwa kumsujudia Adamu akakataa. Allah tabaraka wa taala akafika na mfukuza hapo hapo, akamweka mbali na pepo. Alimfukuza kwenye rehema zake, sio eti alimfukuza kwenye rehema zake. Wa baada ikhraji qala li Adam, hapo ni baada ya Allah kumuumba Adam, ndipo Ibilisi alifika anafukuzwa kwenye rehema za Allah. Baada ya hapo ndio akafika anamwambia Adam alipomuumba, alikuwa kwa malaika akamwambia uskun, hivi sasa ishi peponi, ay lazim aliqama wattakhidha maskana wa huwa mahallu sukun. Uskun manake ni Kiswahili ni kutulia. Hili neno katika lugha ya Kiarabu liko na sin na kaf na mim. Kila kitu ambacho kimetulia au vitu vingi ambavyo vimetulia. Katika lugha ya Kiarabu wanatumia hili neno, na ndio maana utaona kuna vitu vingi kwa tofauti ya sampuli zake viko na hizi herufi tatu. Mfano kisu katika Kiarabu kinaitwa asikin, sin kaf nun, summiya bihi liannahu yusakkinu harakata almadhbuh. Kisu kimeitwa hivyo kwa sababu kinakuwa kinatuliza harakati ya kinachochinjwa. Kuchinja mnyama unaweza kusama, piga kisu ukatulia. Wa minhu almiskin liqillati tasarufihi wa harakatihi, na maskini pia. Maskini ameitwa hivyo. Ukisema maskini ndio utaona ziko zile herufi sin kaf nun, kwa sababu maskini anakuwa hawezi kutembea kutoka huku kusafiri kuja huku, anabaki sehemu moja, hana hela. Wasukanu asafina arabi, na sukanu asafina maana yake nanga ya safina inaitwa hivyo kwa sababu inatuliza, kwa sababu inatuliza safina. Naam. Kwa hiyo hili neno lina maana ya utulivu. Wana wa elimu wanasema hivi, baada ya kulichakachua hili neno kilugha, waligundua Allah hajataka Adam kudumu peponi. Lugha ambayo Allah tabaraka wa taala ametumia wazi kabisa kama hakutaka Adam kudumu moto peponi siku zote. Kwa hiyo wamefaidika hivyo ulama kwa njia gani? Ndio maana Allah akatuambia kwenye Qur'ani, falau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Tuwe tunajitahidi kuwaheshimu ulama, tuwarudilie, kwa sababu sisi tunaweza tukafahamu vya kwetu, lakini ulama wakatutatulia. Falau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, jambo lilikuwa linakutatiza lirejeshe kwa mtume au kwa wale ambao wako na elimu. La alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, ukifanya hivyo utaelewa yale ambayo unachukua istinbat kwayo, unachukua dalili kwayo. Wanasema ulama, uskun tanbiha ala alkhuruj lianna sukna la takunu milka au mulka. Allah alipomwambia Adam ishi, amemnabii kama utokaa, Walidha qala ba'd al-arifin as-sukna takun ila muddatin thumma tanqati. Ndio maana watu wa elimu wanakwambia likitumia hili neno asukna, maana yake ni muda fulani, lakini utatokaga hiyo sehemu. Hii ni faida ya kwanza Al-Qurtubi ameleta. Faida ya pili, Allah anamwambia ishi wewe na mke wako. Allah alimwambia ishi na mke wake, na tumetanguliza masala ya lugha ya Kiarabu mazuri huko nyuma kwamba lugha ya Qur'ani ikimsema mke haiweki tau ya kike zaujuka, lakini kwa lugha iliyozagaa hivi sasa ya Kiarabu tunasema zaujatuka, weka tau ya kike. Na pia hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam limetumika hilo neno mara kidogo kuweka taa. Hadithi Anas ibn Malik, dalili ya hilo, anasema Anas eti anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ma ihda nisai famarra bihi rajulun fadaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mmoja katika wake zake. Hadithi urefu wake ilikuwa Mtume yuko kwenye itikafu, ilikuwa ni hizi siku zio siku 10 za mwisho, siku za Lailatul Qadr. Mke wake zake walikuwa wanakuja kumsalimia msikitini. Safia radhiallahu anha alikuwa yeye nyumba yake kwa mbali kidogo na msikiti kuliko wengine, kwa sababu yeye ni mke wa mwisho mwisho. Sasa nyumba zikawa zile za Mtume za pale karibu na msikiti zimejaa, kwa amemtengenezea mbali kidogo nyumba yake. Hiyo mtembelea itikafu usiku, na maadamu yuko mbali hawezi kwenda peke yake, si katika murua kumwacha mwanamke usiku atembee peke yake. Akataka kumshindikiza. Alipomshindikiza, famarra bihi rajulun fadaahu fajaa, jamaa mmoja akawa alimwona Mtume yuko na mwanamke kwenye giza, akawa amekaza mwendo. Mtume pale pale sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule jamaa, subiri kidogo, subiri, mtazame vizuri huyu mwanamke. Ya fulani, hadhi zaujati fulani, huyu ni mke wangu anaitwa Safia. Elewa. Faqala ya Rasulullah, yule jamaa akamwambia Mtume, man kuntu adhunnu bihi falam akun adhunnu bihi, kweli niko na dhana, naweza kazania vibaya, lakini sio kwako Mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia inna shaitana yajri min al-insan majra dam, sijali shetani tu shaka, kwa sababu shaitani hutembea kwenye mwili wa mwanadamu mwendo wa damu. Unaweza kuona kabisa, unaweza kuwa kabisa roho yako imetulia kama ule ni mtume wa Mungu, hawezi kufanya makosa, lakini shetani uko mbele akakutravail, anahisi mwanadamu. Dhana ikaenda inapandiana hivyo mpaka kafikia kwenye hatua za kumfikiria mtume wa Allah vibaya, ukahiliki. Kwa hiyo mimi nitaka kutoa zana na nitaka nikuweke kwenye mahala pazuri, na hii inatufundisha habari za kutoa dhana. Mahali shahid ni kwamba Mtume alimwambia, alimuita zaujati, mpaka ile tau ya kike. Na mke wa Adam, mama yetu tunamjua sisi wote ni nani?
Hawa.
Hawa alayhi salam. Wa huwa awwalu man samaha bidhalik hina khuliqat min dila'ihi.
min ghairi an yahussa Adama alayhi salam bidhalik. Unamjua alimpangaga hilo jina? Kuna ambaye alikuwa amefundishwa na Allah majina yote, alifundishwa na Allah majina yote ni Jibril tena waallama Adama al-asma, Allah akamfundisha Adam majina. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mhenga wa majina na lugha, yeye ndiye alimuita Hawa mke wake majina. Ilikuwa ni vipi? Kuna kisa amekitaja hapa Qurtubi rahmatullahi alayhi, anasema Hawa aliumbwa kwenye ubavu wa Adam. Adam hakuumia. Kila kuzaa lazima uumie. Mpaka Maryam alisikitika na kulia wakati alipomzaa Isa, akasema mitu qabla hadha, ningekuwa nimekufa tu, ni janga kuzaa. Wa kuntu nasiyan mansiya, nikawa nimesahaulika. Adam hakuumiaga wakati ambapo Allah alimuumba Hawa kwenye ubavu wake. Lakini kwa nini? Walau alima bidhalika lam yatifi rajulun ala imraatihi, ni kwa sababu angeumia mwanaume hangekuwaga na huruma kwa mke wake, mwanaume hangekuwaga na huruma kwa mke wake. Ndio maana mwanaume akimpa mwanamke mahari kubwa huwa hakuwaga anamsalimisha eti kumwandikia talaka. Hata akimchoka atamsumbua, ajihulu, arudishe mahari ya watu. Yana maumivu ile pesa yake. Sema tu wanawake wa hivi wengi wanaleta falsafa na wanaleta siasa kwenye mahari za watu. Atafanya vituko na mbinu na siasa ili ajihulu bila kurudisha mahari ya watu, na anakuwa ni muongo katika hilo. Falamma intabaha qila lahu, alikuwa amelala Adam, alipoamka akaambiliwa man hadhihi, akaamka ghafla tu akamwona mwanamke jirani yake, akamwambia nani huyu? Qala mraa, simu kubwa. Qala mraa, qala mraa, akasema huyu ni mwanamke. Qila wama ismuha, wakamuuliza Adam anaitwa nani? Wakamuuliza Adam anaitwa nani? Akasema anaitwa mwanamke. Adam mwenyewe akajibu akasema anaitwa mwanamke. Wakamuuliza sawa, ni mwanamke, jina lake? Akasema Hawa. Qila walima sumiyat imraa, wakaambia kwa nini ameitwa mwanamke? Hiyo ni lugha ambayo katika lugha ambazo Allah alimfundisha Adam, wa allama Adam al-asma, na hilo kwa nini ameitwa mwanamke? Qala liannaha min almar'i ukhidhat, ni mwanaume aitwa almar'u, mwanamke aitwa almar'a, yani ni neno limechukuliwa kwa jina la mwanaume. Wakamuuliza Adam, walima sumiyat Hawa, kwa nini ameitwa Hawa? Qala liannaha khuliqat min hayy, Kwa sababu aliumbwa kwa aliyekuwa hai, ndio maana akaitwa Hawa. Ameumbwa akatolewa kwa aliyekuwa hai. Mswahili mmoja anasema Adam alipoumbwa aliumbwa na Hawa, yani Hawa wanawake, hakuumbwa na huyu mwanamke, ishara kwamba mwanaume ni wa kuishi na Hawa wanawake wengi, kwa sababu wanawake wengi watasema Hawa, lakini mmoja anasema huyu. Ruwiya anna almalaikata saalatu an dhalika litujarriba ilmihi, inasema kwamba malaika wao ndio walimuuliza Adam na haya maswali kwa kujaribu ile elimu yake ambayo Allah alimsifia anayo. Wa annahum qalu lahu, malaika wakaendelea kumjaribu Adam elimu yake, wakamuuliza Adam, atuhibbuha ya Adam, hivi unamuona Adam unampenda? Ushamuona unampenda? Swali hilo muulize mume zidi ya mke wake. Majibu ya wanaume wengi, naam, nampenda. Qalu li Hawa, malaika wakamgeukia Hawa, Hawa yeye, atuhibbinahu ya Hawa, unampenda na wewe? Majibu ya wanawake wengi, la, simpendi. Wa fi qalbiha adhafu ma fi qalbihi min hubbihi, ingawa kwenye roho ya Hawa mapenzi yanayo zidi Adam ni maradufu kuliko ya Adam, lakini hataki kusema, anajikatalia mbele za watu. Na baadhi ya wahenga wanasema Allah alipozungumza habari za kuoa amesema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Akasema kwamba mapenzi ni ya mwanaume, huruma ni mwanamke. Na ndio maana wewe unapoumwa mke wako anahangaikaga sana kuliko yeye anapoumwa. Utaona tu mwanaume anapuuza puuza, nipe dawa. Wewe na watu huyo kagonjwa kadogo unajifanya kama umekipita, lakini yeye ukiumwa anahangaika, mambo yote yanasimama ndani, lakini wewe haujali. Ndio bisi wanaume wengi waliumbwa hivyo, lakini pia wenyewe wako na mapenzi. Ndio maana mkiwa kwenye mtumbo baharini, wewe na mke wako na mtoto kwenu, wakakuchagulisha wewe nani anakufa kati ya mke wako na mtoto. Wengi miongoni mwetu mtoto anakwenda tazama mwingine, lakini mwanaume au mwanamke wakichagulishwa kati ya wewe na mtoto, wewe unakwenda mzee, anasema atapata mume mwingine. Kwa hiyo ndivyo kisi Allah alivyogawa. Qalu falau sadaqat imraa fi hubbiha lizawjiha la sadaqat Hawa. Ulama wanasema mwanamke aliyewahi kuwa mkweli kwenye mapenzi yake ya mume wake, Hawa angekuwa mkweli, lakini maadamu mama yetu hakuwa mkweli, basi wakubakia ni wale walikuwa mgonjwa akajifia. Waqala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas, Ibn Mas'ud na Ibn Abbas anasema lamma uskina Adamu aljanna masha fiha mustawhisha, Adam alipoishi peponi alijikuta peke yake akatisha, akaona kumpweke. Falamma nama khuliqat Hawa min dhil'ihi au min dhal'ihi alqusra min shaqqihi alaysar, alipolala Adam akawa aliumbwa Hawa kwenye ubavu wake wa upande wa kushoto wa chini, liyaskuna ilaiha wa yanasa biha, ili aishi kwake apate utulivu kwake.
Falamma intabah raaha faqala, alipoamka akamwona Hawa akamwambia, man anti, we nani? Qalat imraa khuliqat min dhil'ika litaskuna ilayka, sasa ni mwanamke nimeumbwa kwenye ubavu wako ili uishi kwako. Ndipo Allah akasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha, yeye Allah ndiye aliwaumbeni watu kwenye nafsi moja. Allah ndiye aliyeumba watu kwenye nafsi moja, kisha hiyo nafsi moja akaiumbia mke wake. Nafsi moja hiyo Allah tabaraka taala akaiumbia nafsi yake, akaiumbia mke wake, ili ndio watu wakazagaa, yaskuna ilaiha, atulie kwake, watu wakazagaa. Qala alulama, ulama wanasema walihadha kanat almar'atu auja, ndio maana mwanamke amepinda kwa sababu ubavu umepinda. Mwanamke alipinda kwa sababu aliumbwa kwenye kitu ambacho kimepinda. Li'annahu khuliqat min a'waj wa huwa tila. Katika Sahihi Muslim kutoka Abu Huraira anasema Mtume, innal mar'ata khuliqat min tila, mwanamke aliumbwa kwenye ubavu, kwenye mbavu. Na sehemu nyingine, wa in a'waja shay'in fi dhila ala, na kitu ambacho kinapinda ukweli wa kupinda kwenye mbavu ni kule juu kule. Lan tastaqima laka ala tariqatin wahida, usithubutu katika mwanamke atakuaga unavyotaka wewe 100%, hasa hasa upande wa juu kwenye mdomo. Hilo haliwezekani. Taka usitaki, utakula chuma. Fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, ukiamua kuvumilia basi utavumilia hivyo na ile ile dosari. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na ukitaka kumnyoosha ndio umevunja. Wa kasruha talaquha, usijali kuvunja mifupa, talaka. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, hiya bila alauja lasta tuqimuha ala inna taqwima dhulu'i inkisaruha, ni mbavu iliyopinda hauwezi ukainyoosha. Kwa hiyo kunyoosha mbavu ni kuivunja. Atajma'u dhi'fan wa iqtidaran ala alfata alaysa ajiban dha'fuha wa iqtidaruha. Hivi inawezekana mwanaume akawa na kupinda na uwezo? Ni maajabu sana kwa mwanamke kukusanyika na vitu vyote viwili, ana uwezo wake na pia tena ana udhaifu wake. Ndio maana ikifika usiku anataka kuambia na kuhadisia kila kitu, tena ukitaka na kuhadisia ni kumba. Sasa inabidi uvumilie kuzisikia hizo kumba, maana kama kuzivumilia kuzisikia atakuhadisia kila kitu na cha uongo. Kama ukizisikia atalala vizuri, lakini kama kuzisikia atafuta mtu mwingine mwatamsikia. Akimpata mwanaume mwenzako, basi ujue unataka kuvunja mtu. Lakini pia akimpata mwanamke mwenzake, basi na siri zako zote ujue ziko barabarani. Hiyo ni katika udhaifu na kupinda kwa mwanamke, na huwa ana tabia ya kuchoka, anataka uwe na nywele, kisha anataka kwenye kipara, mpaka tutamani kumgawa mwili. Lakini sheria inatuambia ni kuvumilia hiyo hisia.
Min hadha albab istadalla alulamau ala mirathi alkhuntha almushkil. Kuna masala fulani amezungumza ya mwanamke au mtoto mwenye hajulikani mwanamke ni mwanaume anarithi vipi, hayo tuyache. Lakini faida nyingine imeleta mzozo katika vitabu vya dini baina ya watu wa lojiki na watu wa sunna. Je, pepo ambayo Adam ameishi na Hawa ni ipi? Ni hii ambayo tutaishi sote au ni pepo nyingine Aden iko duniani? Anasema Al-Qurtubi, wala iltifat lima dhahabat ilayhi al-mu'tazilatu wal-qadariyatu min annahu lam yakun fi jannati al-khuldi wa innama kana fi jannati al-ardi. Usithubutu kutazama kauli ya Mu'tazila, watu wa kutanguliza akili mbele ya dalili, na watu wa kupinga makadara kwamba Allah aliwapangia wanadamu. Usitafuti kauli yao waliposema kwamba pepo ambayo Adam alikuwepo na Hawa si hii pepo tutaingia pepo, tutaingia siku ya Kiyama inshallah, pepo ya milele, bali ni pepo nzuri ya upande wa chini, bustani ipo duniani. Wastadallu ala bid'atihim biannaha law kanat jannatu al-khuldi lama wasala ilayhi Iblis. Kama kawaida yao wakatoa dalili zao za kiakili, wakasema ingelikuwa ni hii pepo ya milele tunaahidiwa siku ya Kiyama, Ibilisi hawezi kuingia kwenye pepo hiyo. Ndio dalili yao. Fa inna Allah yaqulu, sababu Allah anasema la laghwun fiha wala ta'thim, pepo ya milele hakuna upuuzi ndani. Pepo ya milele hakuna upuuzi ndani. Anastadili kwa logic. Wakasema Ibilisi hawezi kuingia katika pepo na pepo hiyo ya milele haina upuuzi na madhambi. Sasa Ibilisi ameleta maneno yake ya upuuzi, ya uongo, ya utapeli kwa Adam na Hawa katika pepo hiyo. Pia Ibilisi hakutosheka na hilo la uongo. Anasema pepo hiyo ikafanyiwa upuuzi wa maneno ya upuuzi ya Ibilisi ya uongo, akiapa waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akamwapia Adam na Hawa, wallahi kuleni katika huyo mti, mimi na kuna sihi yenu. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakain. Akahapa viapo, anamwambia Adam na Hawa, Mola wenu alikukatazeni kula katika huyo mti kwa sababu mtakuwa watu wa milele, mkila katika huyo mti mtaishi milele. Katika suratu Al-A'raf haya yote yapo. Sasa huyo ni uongo, unakuwa peponi kwa na Allah anasema la lahum fiha wala ta'thim, wala hakuna madhambi. Adam na Hawa kafanya madhambi, wakala mti wakamwasi Allah. Wa asa Adam rabbahu, Allah anasema Adam akamwasi Mola wake. Peponi hakuna maasi. Wakatoa dalili nyingine, Allah anasema la yasmauna fiha lahwa wala kidhab, peponi hautasikiaga upuuzi wala uongo, hamna uongo, uongo ni duniani. Na sehemu nyingine Allah anasema la yasmauna fiha lahwa wala ta'thima illa qilan salaman salam, hakuna upuuzi wala madhambi, ni usalama tu, hamna stress peponi. Allah tuigize. Wa annahu la yakhruju minha ahlaha, la yakhruju minha ahluha. Na Allah akatuhabarisha kama peponi akiingia mtu hatoki. Adam ametoka, Hawa akatoka. Kwenye Qur'ani Allah asema wama hum minha bimukhrajin, watu wakibahatikiwa kuingia peponi hakuna kutoka, hakuna kutoka. Wa aidan fa inna jannata alkhuldi hiya daru alquds. Wakatoa dalili yao nyingine ya kusema kwamba pepo ile ya milele ni nyumba takatifu, kudisat anil khataya wal maasi tathiran la, imetakaswa dhidi ya makosa na madhambi kwa kuitoharisha. Sasa ikiwa walifanya madhambi haya, itakuwa ile tahara hamna. Waqad lagha fiha iblis wa kadhab wa ukhrija minha adam wa Hawa bimasiyatihima. Haya yote yasema kama ni matatizo yalitokea peponi. Ibilisi akasema uongo, akafanya upuuzi, Adam akatolewa na Hawa wakafanya maasi. Anasema sio pepo, hao ni watu wanaoshika. Qalu wa kaifa yajuzu ala adam ma makanihi min Allah wa kamali aqlihi an yatluba shajarata alkhuldi wa huwa fi dari alkhuldi walmulki alladhi la yabla. Wakaendelea wakitoa hoja zao za kiakili ambazo ukichunguza vizuri utakutana akili yao haina akili. Wakasema vipi Adam alikuwa ni mtu yuko na akili nyingi, aliwashinda akili wa malaika, inakuaje huyu Ibilisi laini aliyelaaniwa aje kumdanganya uongo rahisi, uongo wenye bei ndogo, kumwambia kama huyu mti utaishi miaka miaka yote, utaishi milele, na yeye yuko katika pepo ya milele. Pepo ni ya milele, kiingia peponi ni wa milele. Vipi tena aje kuwadanganya kwamba bana, kuleni huu mti mtaishi milele, mtapata ufalme usioisha. Qurtubi anasema tunawajibu hizo hoja zao zote kwa kifupi. Hoja ya kwanza, sisi tunaenda kwa kitabu, hatuendi kwa akili. Yaani maana tunamaanisha kwamba sio kama eti tunaweka akili mbinguni, lakini tunatanguliza kitabu mbele ya akili. Kwanza, dalili ya kwanza, Allah tabaraka wataala alipoisifia pepo aliweka alifu na lam, na kwa wenye kusoma lugha ya Kiarabu alifu na lam ni kitu ambacho kinajulikana. Ukisema katika lugha ya Kiarabu jaa rajulu, jaa rajulu, ukasema hivyo amekuja mtu, hiyo inaitwa nakira katika lugha ya Kiarabu. Maana yake ni mtu gani hatumjui. Ukiambia hivyo jaa rajulu, mtu anakwambia man rajul, ni nani huyo? Lakini ukisema jaa rajul, maana yake umemjua, ukiwa alifu na lam. Kwa ingelikuwa hiyo pepo ni ya duniani isiyojulikana iko wapi, Allah angetumia lugha kama hiyo ya kusema uskunu uskun anta wa zawjuka aljanna, mpaka alif na lam. Kwa hiyo ni mpaka weke alif na lam, maana yake pepo inajulikana, na sote tukisikia pepo tunaijua pepo ni ya mbinguni, kwenye Qur'ani, kwenye Sunna. Hata mtu aje aseme tu hapa, mtu akwambiwa ukisali utaingia pepo, au utamuuliza pepo gani ya dunia ya akhera, ukimuuliza kwa mpungu. Lakini sote akili yetu tunajua mtu akituzungumzisha pepo inakuwa ni pepo gani. Na ndio akaendelea sasa Imam Qurtubi, waman qala as'alu Allah aljanna, mtu akija akiomba pepo hata kwenye swala akatuambia Allah as'aluka aljanna, Allah nipe pepo. Baada ya swala haipendezi tumuulize, wala hatakuwa na haki tukimuuliza, bali ulipoomba pepo ulikuwa unakusudia pepo gani? Ile ya Umarekani au ya Uingereza?
Lam yufham minhu fi taarufi lkhalqi illa talab jannati lkhuld, hatutomfahamu huyo mtu isipokuwa ni pepo ya. Wala yastahilu fi laqli dukhul iblis aljanna litaghriri Adam, haikatazwi kwa akili, kiakili Allah kumwingiza Ibilisi peponi kwa kumshawishi Adam mtihani, haikatazwi. Kisha anatoa mfano wa kiakili iliyoelewa. Wakad laqiya Musa Adama alayhi salam waqala lahu Musa, Musa aliwahi kumwomba Allah, naomba unionyeshe Adam mzee wetu, mimi namtaka nimuone, niko na langu jambo. Aha, nakuletea. Allah kama nakuletea mzee wa busara, huyu ni mzee wako, usivamii maswali yako ya kitoto, kana kwamba Allah anamwambia maswali ya kitoto, sababu yeye si mtoto. Faqala lahu Musa, ndio mzee huyo mbele. Kwa hiyo wazee na umri wao wao wanapewa heshima yao kila siku, sasa wakiwa ni wale wa elimu. Ndio maana katika dini shehe mzee wa sunna anatangulizwa mbele ya shehe mwenye hana umri au kijana, na ndio maana nakwambia pakitokea masala ya malumbano ya fitna, watizameni mashehe wazee. Ulama wa kisalaf walikuwa wakiwa mbele ya mashehe wazee wakubwa, hata kama wao washashinda elimu, walikuwa hawajibu maswali mbele yao mpaka wape. Wanasema nuhina an natakallama inda akabirina, tumekatazwa kuzungumza wakubwa zetu wakiwepo. Hiyo ni katika heshima. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, albarakatu maa akabirikum, baraka iko na wakubwa miongoni mwenu. Na mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, innal umura idha alahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dhiha khalala, vitu vikipelekwa na vijana hakuna mzee hata mmoja, utaona wako dosari, hakuna mapungufu, kwa sababu vijana yaghlibu alaihim, wanakuwaga mara nyingi na jazba na haraka, lakini kwenye wazee ule umri wao na walishaona mambo mengi, wameshajaribu maisha, kuna vitu vingi vinakuwa vimekufa vya jazba na vya haraka. Musa akutana na Adam akaambia, anta ashqaita dhurriyataka wa akhrajtahum min aljanna, mzee wallahi umetutepetesha, nisikufichi, wewe umefanya kosa ukatutoa sisi watoto zako peponi, ukatutoa peponi. Manake ile pepo ambayo hamna uchovu, hamna njaa, hamna baridi, hamna joto. Adkhal alif wal lam liyadulla ala anna jannatul khuldi ma'ruf. Musa akawa aliweka alifu na lamu kuonyesha kama ile pepo inajulikana, kisha akawa anamlaumu Adam kuona ametutoa katika pepo, yani kana kwamba anataka kumlaumu, hivi tungekuwa tuko milele peponi kama hungefanya kosa lako lile, ingekuwa ni pepo ya duniani, hangesema hivi. Falam yunkir dhalika Adam, Adam hakumkaripia Musa na kumwambia bana Musa, wewe pepo huijui, wewe unaijua, sio hiyo unajifikiria, sio huko kwetu ambapo tumeahidiwa siku ya Kiyama. Walau kanat ghairaha la radda ala Musa. Qurtubi anasema ingekuwa ni pepo nyingine angemradi Musa na akambainishia, bana, mtoto wangu, acha kusikitika sana, basi ni pepo ya milele, ni pepo nyingine hapo hapo duniani, wa msijali, siku ya Kiyama mtaingia kwenye pepo hiyo. Hajasema falamma sakata Adamu ala ma qararahu Musa sahha anna ad-dara allati akhrajahum Allahu azza wa jalla minha bikhilafi ad-dar allati ukhriju ilayha. Alipomkubalia Musa hoja yake, akamjibu sasa maswali ya kiutu uzima, akaambia sasa unanilaumu kwa kufanya kosa ambalo Allah ameniandikia kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Allah ameshaandika nitakula, nitafanya kosa na nitatoka. Unanilaumu.
Na hapo watu wa Kiislamu mtu anataka kuchukua dalili, kumbe mtu akifanya kosa kujitetea kwa makadara, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya kio kizuri kio kibaya, Allah alikuwa alikupangia. Sasa mtu anasema acha mimi nifuatilie mzee wangu, fanya kosa, ni makadara. Tunakwambia haijuzu kujitetea kwa makadara. Adam amejitetea kwa sababu alikuwa ameshatubia, ameshasuluhisha hali. Kwa hiyo mtu akija kukutia dosari kwa kosa ulilofanyaga na ushatubia, ushasuluhisha hali, inajuzu kujitetea kwa makadara. Kuna wakati unaona unamtolea mtu mawaidha ya jambo libaya, akwambia wewe unajifanya shehe leo, usikuwa unafanya hapo, unajitetea kwa makadara. Au mtu mmeoana, mko katika jahilia, sasa wewe mawazo yamekufika, umetubia, umebadilika, unaambia mke wako na badilika, wewe umejaliwa kubadilika, nisubirie, usikuwa unafanya wewe, si tumetoana huko hapo, ndio unaweza kujitetea kwa makadara. Ama aya za wamejitetea wao kwamba peponi ukiingia hautoki, tuna wajibu inama ja'alahu Allahu fiha ba'da dukhuli ahliha fiha yawm al-qiyama, hilo la kuingia peponi hautoki la siku ya Kiyama. Nadhani kama watu wa lojiki bado hawajaelewa, lakini mfano wa kiakili wa kilojiki ndio wanaelewaga wao. Wala yamtani an takuna daru lkhuldi liman arada Allahu takhlidahu fiha wa qad yakhruju minha ma qudiya alayhi. Haikatazi nyumba ambayo Allah amejalia milele, hakuna mtu kutoka, akatoa watu fulani kwa kutaka kwake yeye, bado wakati yake naisha. Huu mfano na kinaisha. Waqad ajma ahlu ta'wil ala anna almalaikata yadkhuluna aljanna ala ahli aljanna wa yakhrujuna. Wanakubaliana watu wa elimu, watu wa tafsiri kwamba malaika wanaingia peponi wanatoka. Kwa hiyo Allah ndio aliwapa hiyo idhini, ndio aliwaruhusu kuingia na kutoka. Waqad kana mafatihuha biyadi iblis thumma ntuziat minhu ba'da al-ma'siyah. Tumechukua huko nyuma kwamba maufunguo ya peponi yalikuwa kwenye milango, yalikuwa kwenye mkono wa nani? Ibilisi ndio alikuwa anashikilia pepo na anaichunga, lakini alipofanya maasi alinyang'anywa, na ndio alikuwa anachunga pepo. Tena hii ni pepo ya khuld ya milele. Waqad dakhalaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam lailata al-isra thumma kharaja minha wa akhbara bima fiha wa annaha hiya jannatul khuld haqqan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Isra na Miraj ameingia peponi, ameingia peponi, Allah akamtoa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upokezi ametaka kubakia. Sasa alifika peponi, nafasi yake Allah akamuonesha, akataka kubakia, si mtu akamwambia panabakia kipande chako cha umerudi pakimalize. Kwa hiyo hizo ni hoja za nguvu sana ambazo watu walioshiki wakisubutu kuacha dalili za Sunna na Qur'ani wakafata akili zao, mara nyingi wanakutana akili zao zinakuwa hazina akili sana. Ukichunguza mara nyingi watu wa akili wanapopinga sheria, ukitengeneza hoja za kiakili zenyewe utakutana wao ndo hawana akili, licha ya kutengeneza hoja za Qur'ani Sunna. Na huyo ni mfano wa vitu vingi sana vya kisheria ambavyo wamekataa. Miongoni mwao watu walioshika zamani walikuwa wanakataa adhabu ya kaburi, hawa Mu'tazila hata hakuna adhabu ya kaburi, wanatumia akili zao bwana. Mtu akiweka pale, hatuoni harakati zozote, hatuoni kitu, hatuoni nyoka inakuja, ni mambo ya uongo, anaoza na nini, walikuwa wanakataa. Lakini kwa leo elimu zimeshapaa zaidi, tunamuona mtu kwenye TV na ashagaoza kwenye kaburi lake. TV inaweza kumleta mtu ashaga kufa ashagaoza, tunamuona yeye na kwenye TV yake anakula na kunywa. Naam, kamera imerekodiwa. Kwa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie patakujaga wakati mtu ameshakufa, lakini watu watakuwa na uwezo wa kuleta picha yake anazungumza. Hawangekukubalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawangekukubalia. Lakini leo inawezekana. Ikiwa wanadamu wanaweza hiyo, vipi Allah tabaraka wa taala? Wa amma qawluhum, naam, Baada inshallah, baada ya darasa nitakumaliza, mtafuta mauliza maswali. Wa amma nabii anaendelea sema inna aljannata dar, walisema kama pepo ni nyumba tukufu. Waqad taharaha Allahu ta'ala min alkhataya fajahlun min, walipotoa dalili kwamba pepo ni nyumba tukufu Allah ametoharisha, hakuna madhambi ndani, walifanya ujinga kwa hiyo hoja yao. Wadhalika anna Allah ta'ala amara bani Israil an yadkhulu al-ardh al-muqaddasa wa hiya ash-Sham. Wajma ahlu al-shara'i ala anna Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala aliwaamrisha wana wa Israeli waingie Sham, akawaambia ni ardhi takatifu, hakuna kufanya maovu. Lakini waliingia kwenye ardhi takatifu ya Sham wakafanya maovu, wakasema uongo, wakafanya ukafiri, wakaritaji, wakatoka kwenye dini. Sasa ule utakasifu wa ardhi haukatazi mtu kufanya maovu ndani, kama jinsi Allah alivyosema kuhusu Maka, man dakhalahu waman dakhalahu kana amina, atakayeingia Maka huyo yuko kwenye usalama, yuko kwenye salama. Lakini maana yake sio eti unachukua aya unafika Maka unasema Allah ashasema atakayeingia Maka yuko kwenye salama, ukajitia kuacha viatu vyako pale nje vinakwenda vikiwa vizuri, wanakuiba Maka, wanakuiba na Maka wanaiba. Kuna watu wanasema wakiibu na Maka wanaiba, Maka doa wanaiba shekhi, watu wamuogopi Mungu, watu wanaiba. Na Allah ashasema atakayeingia Maka yuko kwenye salama. Hapa salama pale wewe kutokea vita kali pale kwenye Kaaba, kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwa yeye Mahdi, wakamwambia umekosea, kama uko Mahdi, Mahdi utampaga bai kwenye Kaaba. Akasema nilisahau hilo, akajifanya amekufa, akamuingiza kwenye jeneza, walimweka pale, kumbe ashapanga mipango jeshi lake na nini. Akatoka kwenye jeneza, shekhe akamsaidia sala ya jeneza. Shekhe akashtuka kuona mtu atoka kwenye jeneza, lakini wale shekhe wako na istiqama, mashallah, hakukimbia. Kwa sisi shekhe na sijui na joho zingeangukia wapi na vilema vingeangukia wapi. Shekhe akabaki pale, akambana shekhe ambaye nipe bai, mimi ni bai, ni maahadi, ni maahadi. Ikabidi watu walipoona fujo wakataka kukimbia, kumbe milango yote washaizunguka. Itaka kutoka na kuonyesha kisu, ukigara hizo unakufa. Akawa maafa kubwa sana. Hicho kipindi Saudia ilikuwa haijakuwa na maendeleo, panapita miaka kama 80 90, sio miaka mingi, 90 80, hakuwa haijakuwa na maendeleo, haijakuwa na jeshi, haijakuwa na nini. Ilibidi Masri ndio iwasaidie, waleta ndege, kuisha kuwa na maendeleo. Ikawa hatuwezi tukapiga masasi na mabomu, tutawaua watu wenye na hatia na wasiokuwa na hatia. Wakafanya sistemu ya kumwaga maji, zile ndege zikaja na maji zinamwaga pale kwenye Kaaba, zinamwaga maji mengi mpaka watu maji yakaanza kuwafukuza, kuwapandisha, kuwapeleka huku, kuwapeleka kule. Ndio wakafika na wakamata mmoja mmoja, wakawafunga, wakahukumia vifo za kuwanyonga. Watu baadhi ya makafiri wakasema, mbona mnatudanganya? Mnasema kama Maka hakuna vita na nini? Tunawaambia hapa Allah hakusema kwamba Maka hakuna vita au mtu akiingia Maka amesalimika. Allah amekusudia man dakhala fa aminu, aminu man dakhala, mtu akiingia Maka mpeni usalama, jitahidi uwe mpole, uwe mtu mwema, mpe usalama. Lakini akijitokeza watu wakakata kamba, wanakuwa hawakupinga aya. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku alienda kufungua Maka, washirikina wako pale, amesema mimi Maka ni haramu kumwaga damu, lakini mimi Allah ameniruhusu katika hii saa ya leo nimwage damu na hamna ruhusa baada ya hapo. Kwa hiyo mtu akienda kumwaga damu Maka anakuwa hajaruhusiwa na anaweza kamwaga, sio kusema kama Allah atamziwia, bali hii aya ilikuwa inaonyesha watu ndio wawape watu salama. Na watu wanasemaga usijue mchawi akienda kuhija na kupotea. Sio kweli, anaweza kahiji zake na akamaliza hija yake. Anaendelea sema waqad haka ba'd al-mashayikh anna ahla sunna mujmi'una ala anna jannata al-khuld hiya allati uhbita minha Adam alayhi salam. Walikubaliana watu wa sunna kwamba hii pepo ambayo ni ya milele ndiyo ambayo Adam alikuwepo na akatolewa. Fala maana liqauli man khalafahum. Qurtubi ndio anasema hivyo, anasema hakuna maana ya wenye ukhalifu. Wa qawluhum kaifa yajuzu ala Adam fi kamali aqlihi an yatluba shajarata al-khuldi wa hiya fi dar al-khuld. Ama hoja yao wanasema inakuwa vipi Adam alikuwa na akili nyingi kutaka kula mti Eti ataishi miaka yote na yeko nyumba ya miaka yote, kwa sababu tunajua kama pepo ni nyumba ya milele. Adam alikuwa siko na akili, Adam ana elimu kubwa, anajua hapa naishi milele. Sasa inakuwa vipi Ibilisi aje kumwambia ukila huu mti utaishi milele? Fayukas alayhim wa yuqal, Allahu akbar. Yani ukitafuta dalili za kiakili za watu wanaotumiaga akili kupinga Qur'an na Sunna utawaangusha wallahi. Qurtubi anasema tunawajibu kiakili, tunabadilisha hiyo akili yao. Tuambie hivi, kaifa yajuzu ala Adam wa huwa fi kamali aqlihi an yatluba shajarata alkhuldi fi dari. Nyinyi mnasema kama Adam hakuwa kwenye nyumba hiyo ya milele, alikuwa kwenye nyumba ya duniani, na nyumba ya duniani ina mwisho. Vipi Adam na akili zake atafute kula mti wa milele kwenye nyumba ambayo anajua kwamba Allah ameshahukumu kama pakukufa? Elewe. Adam yuko na elimu na akili, anajua duniani ni nyumba ya watu kufa. Ni mfano kama hivyo leo aje mfumo akwambie bana, mimi na dawa utaishi milele, utanyanyuka wala hutamuuliza. Utaona kama mfumo hana akili. Lakini ikiwa wewe hauna akili vizuri, unaweza kumsafisha. Kwa hiyo tunawageuzia hiyo kauli yao na tunawageuzia kibao. Kama kweli Adam alikuwa kwenye nyumba ya peponi akajua kama ni nyumba ya milele, hangehitaji kudanganywa hivyo. Na sisi tunakwambieni basi, angekuwa duniani angejua kama duniani ni nyumba ya kuisha, hangehitaji hiyo hoja. Hadha ma la yajuzu man lahu adna riska min aqli fakaifa biadam alladhi huwa arjah alkhalqi aqla. Kwa hiyo hiyo haikubaliki hata kidogo, kwa sababu Adam alikuwa na akili zake nyingi, angeweza kufanya mambo kama hayo ya upungufu. Kwa hiyo Adam alikuwa kwenye nyumba ya khuldi na Ibilisi akumdanganya Adam. Yeye Adam alikuwa na akili zake, lakini Ibilisi alimdanganya mke wake Hawa. Na sisi wanaume, ukitaka kujipindisha, ukitaka mwanaume aweke bifu, aache kusemesha watu, ukitaka mwanaume abadilishe kazi, ukitaka mwanaume aje kubadilisha mawaidha hadharani, ukitaka mwanaume abadilishe lahja, wewe tumia njia ya mwanamke. Na wazungu wamelielewa hivi vizuri, wakapeleka ulimwengu kumpitia mwanamke, na wakauzurutisha ulimwengu na wakautamba ulimwengu ukatambaa kama mtoto mdogo kupitia mwanamke. Kwa hiyo hapo ndipo alimshindia mzee wetu na akili zake zote na elimu zake zote. Kuna mfano mmoja mzuri sana unapigaga kuhusu mwanamke. Sasa mtu anakajua na hili kama ni Adam, lakini mimi mwanamke hawezi kunitetesha, sema madogo na hayaja kutokea. Lakini mfano wenyewe ni kwamba mtu mmoja waziri alimwambia mfalme, mfalme, mimi naona kama unapenda sana wanawake. Mtu akiwa nafasi kama hii ya kwako, wanawake sio viumbe wa kukurubia, wanaweza kusababisha wewe ukakosa ufalme wako. Acha na wanawake. Mfalme akamwambia kwa kweli, hao watu kwa kweli kwetu madafu, acha madafu sio jambo lepesi. Waziri akawa anamshauri kila siku. Basi akawa yuko na mjakazi wake mmoja mzuri kweli. Akawa alimuuliza mfalme, mfalme akamwambia, waziri wangu fulani anapenda sana kuniambia niachane na nyinyi. Yule mwanamke akamwambia, naomba unigawie awe wa kwangu, nikuoneshe jinsi nitamfanya. Akampata yule waziri akamwambia, nataka nikupe kijakazi mmoja.
Kijakazi maana yake ni mtu anakusaidia kazi na nini, anakuwa yani sio mke. Kijakazi sio mke au muoe wala umpe mahari, anakuwa ni mwanamke anakusaidia kazi za ndani, lakini anakuwa ni mwanamke wako. Basi yule mwanamke akawa ni mwenye kujua jinsi ya kumpeleka mwanaume, ni mjanja, kampeleka kampeleka mpaka mapenzi yakakolea. Ilipokolea kwa mwanaume, basi jamaa siku moja iko na kijakazi wake, kijakazi akamwambia katika mapenzi tambaa ni unibebe kama jinsi farasi anabebaga vitu. Ni katika mapenzi. Jamaa hapo alikuwa katika ameshakuwa iko chini ya ulinzi, chini ya ulinzi chumbani, penzi amekolea, ajielewi tena, akatambaa. Yule mwanamke akapanda kwenye mgongo, anatembea kama mbuzi. Kisha mwanamke akaweka kama nguo vile, anakokota kama farasi, akapita, anapita mle ndani, akamwashiria mwanamke mmoja mshtue mfalme aje kuona waziri wake alikuwa amekataza wanawake. Mfalme akaja, akaona waziri iko anatembea kama mbuzi, kisha mwanamke iko akamwambia, waziri unafanya nini? Wewe ulikuwa unakataza wanawake. Akamwambia, akamjibu jibu lizuri sana ambalo mfalme amesema naam. Akamwambia haya ambayo yanatokea ndio nilikuwa nakukataza wewe, isikutokee. Kwa hiyo ndio habari za mwanamke hizo. Kisha Allah ona maajabu katika hii aya imesema wala taqraba hadhihi shajara, kusema wala taqruba. Katika lugha ya Kiarabu pako verbe qaraba yaqrub na qaruba qaraba yaqrab na qaraba yaqrabu na qaruba yaqrubu. Hii verbe anasema Al-Qurtubi bifathi ra, ukiweka fatha kama kisha Allah alivyoweka, kana maanahu la talabbas bil fi'l, maana yake usifanye. Lakini Allah akitumia dhamma la taqrub fa inna maanahu la tadnu min, maana yake inakuwa usijongelee. Kwa kana kwamba Allah tabaraka taala akamwambia Adam jongelea mti lakini usiule. Fitna kubwa sana alimpa. Angemwambia usijongelee hata ukauona, mbona Adam angeweza, lakini ujongelee uone, lakini usiule. Hapo moja kwa moja kana kwamba Allah anataka Adam aingie katika huyo mtego. Ulama wakatofautiana, huyo ni mti gani ambao Allah alimkataza Adam kula. Kuna watu wanasema kama ni mti wa mizabibu, na kuna watu wanasema kama ni mbegu mbegu kama mihindi na kadhalika, na kuna watu wanasema kama ni mti wa tini. Kuna watu wanasema kama ni mti wa tini, na ndio maana wanakuambia walidhalika tuabbar fi ruya binadama liakiliha min ajli nadami Adam alayhi salam. Tumalize sasa, tumalizie hapa tuseme kwamba ulama wametofautiana kuhusu mti wenye Adam amekula. Kuna wenye wanasema ni mti wa matunda wa mizabibu, na ndio maana mizabibu haram na pombe imeharamishwa kwa sababu ya mizabibu, na kuna wanasema kama ni mihindi, na kuna wengine wanasema kama ni mti wa tini, na ndio maana walidhalika tuhabba fi ruya binadama, na ndio maana ukiota unakula tini, kwa watu wa elimu ya kufasiri ndoto wanakuambiaga hiyo ndoto yako tafsiri yake utajutia. Lakini kauli ya nne na ndio kauli ya nguvu ni kwamba huyo mti haujulikani, Allah hakututambulisha nao. Kwa hiyo ni juu letu tu kujua tu kama ni mti uliokatazwa, lakini kusema ni mti fulani inaomba dalili.
Malizia hapo, tutaendelea kesho inshallah na habari za Adam. Wallahu aalam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru sana.
Inshallah, inshallah. Kwenye Zoom karibuni. Inshallah, basi tupanga. Ndio kwa sina muda mara nyingi. Inshallah. Inshallah. Utaenda? Na utalala. Sasa. Unaenda lini? Singe kupeleka. Nini wachukua nini? Sawa. Sawa. Umu Akmar, karibu na swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mi swali langu ni hivi, leo tumebadilisha masaa,
Ndio.
lakini programu yetu inatuonyesha tutasali alfajiri saa 1:07 leo, alafu kesho lendi tutasali saa 12:05. Sasa hiyo saa 1:07 huku inakuwa jua lishachomoza kabisa.
Ya jua lishachomoka.
Saa 1:07 yaani ndio muda wa alfajiri wa leo tarehe 31. Alafu kesho tarehe 1 muda utakuwa ni saa 12:05.
Maana kama itakuwa unakusudia jua limechomoza, jua limechomoza au unakusudia mwanga?
Yani jua kabisa unaliona hiyo saa 1. Siku zote tulikuwa tunasali alfajiri saa 12, saa 12:10. Sasa leo naona programu imetia saa 1:07. Niko najifikiria labda utakuwa umejidanganya. Sasa mtu ukiamka kula daku saa 1 topu, mfano unakunywa maji na jua lishachomoza, unakuwa umegobera.
Asidhani kama wao ndio wamechanganya, nashakia kama wewe ndio utakuwa hujaifahamu. Kwa nini? Kwa sababu saa kawaida zinakuwa ni zile zile, lakini wao ndio wanakuaga wanapandisha mbele, wanarudisha nyuma kutokamana na hali ya nchi. Mfano ikiwa kwamba usiku ni mrefu, inaonekanaga zile saa za kawaida za duniani saa 2 asubuhi patakuwa bado pangaliki giza. Sasa ile ya mtu kutoka ungaliki usiku, unaenda kazini, unaenda shuleni, ni jambo ligumu. Wanafika wanarudisha saa nyuma, ile saa 2 wanarudisha saa nyuma, ile saa 2 ya ukweli inafika inakuwa ni saa 1.
Na tena hapo hujanielewa kidogo. Yaani inaonekana siku ya leo wamejidanganya kwa sababu jana na kesho vinatofautiana tu dakika 1. Lakini leo panatofautiana saa nzima katikati mpaka sala alfajiri ifike.
Wanatofautiana kusema naam.
Naam, Shehe, ngoja nimsaidie mdogo wangu, itakuwa umejidanganya kwa sababu na sisi vile vile imamu atuambia hivi, kuna baadhi ya Muslim Pro haitabadilika leo leo saa 6 usiku. Kama nina mgeni hapa ametoka mji mkuu huko kwao, anatizama yeye alfajiri yao kule mji mkubwa itakuwa ni saa 9:55, wakati sisi hapa penye amekuja ni saa 11:42, sawa na jana ilikuwa ni saa 10:42.
Itakuwa hapo labda ni wamejidanganya. Hiyo saa 1 najua itakuwa imeshachomoza. Hapana, usisali wala usile daku wakati huyo wetu kula saa 11 au saa 10, wache wasiwasi wa somo yako.
Yaani nifuate majira kesho.
Naam.
Tatizo ni kuhakikisha, je, wao ndio wamejidanganya au Daisha ndio amejidanganya?
Hapana, yani simu zetu zote nishasema mume wangu, nishauliza wote, yani watu wote programu imekuwa imebadilika hivyo, application yao ndio imebadilisha hivyo.
Ni simu shehe, ni simu. Ni simu.
Inaonekana siku ya leo wamejidanganya kwa sababu majira ya kesho na ya jana vinafanana, pamezidiana dakika tu moja, lakini leo saa nzima imepita katikati.
Kila siku kubadilisha masaa leo
Na kila siku akibadilisha masaa lazima pawe na ni pawe tatizo la hivyo, siku moja pawe
pawe siku moja
Ni juu ni siku na mimi nataka kumaanisha hivyo.
tatizo la hivyo.
Kaka everyone, umeandika jina lako Kiarabu, ukisema tusifuatilii Muslim Pro ndio tuko nayo sawa, eti ni ya masufi ndio tunatumia, ila wanatutahadharisha kila wakati, inachelewagwa hasa kwa hii siku ya kwanza ya kesho inasumbuaga watu wengi sana she.
Muslim Pro ya masufi
Ndio anatuandikia hapa kakao mmoja hapa kwenye chat.
aingie kwanza tuelewe.
Atueleweshe kaka, fungua utuambie, unaweza kutusaidia sisi wote, jua tunatumia watu wote.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ni Umu Rayyan. Muslim Pro ukipimanisha na zingine application za dini kama Adhan Pro au moja kati ya zenye natumiaga inaitwa Muslim 2, inaitwa tu yani Muslim.
Sisi tunatumikisha mawakiti.
Ukizipimanisha na Muslim Pro, mara nyingi Muslim Pro inakuwa ni tofauti na zingine application. Na tena inasemekana Muslim Pro
Hiyo ni tofauti, lakini sio tu tuambie kama ni ya masufi hapo. Sasa ndio unakuwa kabisa umetudanganya juu zinatofautiana.
Sema anadanganya. Sema inakuwa hujaelewa, kwa hiyo sema tena kudanganya.
na so, Muslim Pro na Muslim Pro inasemekana ilitengenezwa na Wataki wa Kisufi, maana ndo wanatumia sana kwa hapa Ulaya. So baadhi ya mashehe wanakuwa wanawashauri Waislamu wenye wako kwenye sunna watumie zingine application ili wajitofautishe nao. Juu kwa wakati zingine nchi Muslim Pro ina schedule moja kama za Mashia kwa mfano.
Barakallahu fikum.
Na ndio maana ni vyema.
Niandikie hiyo yako, nihame, niandikie.
Hata mimi natumiaga Muslim Pro.
Jazakallahu heri. Na mimi ndo natumiaga na kabisa, na mama alituambia imamu wenye tunatumia Muslim Pro, tahadhari ya kesho, tahadhari hakika kesho kutwa ina adhana ipo, okay, inshallah tutatiza.
Ama kuhusu kama ni wasufi, kwanza kitu cha kwanza kinastahili kwanza ihakikishwe kama ni wasufi, na kitu kingine cha pili ihakikishwe, je, hao wasufi wakoje? Hao wasufi wakoje? Je, haijuzu kuwafata katika hizo nyakati zao hata wapatie hiyo kusema eti tutahadhari kwa sababu ni wasufi kwa kujitofautisha nao, sidhani kama ni sahihi, sidhani kama ni sahihi, la siyama wakiwa wako katika njia ya faida ya Waislamu ambaye haiambatani na usufi wao au na bid'a yao. Mujarrad wa kuona wakati, kuona tu wakati, hilo haliambatani na usufi na kinyume na usufi. Ni ile ile ya kutazama nyakati kama jinsi tunatazama kwenye application zingine. Kwa hiyo ikiwa kama nyakati zao zimepatia, sio vibaya mtu azitizame na azitembelee. Na aplikasio zote kuna wakati zinaingiliwa na kukosewa, kama hii Muslim Pro inakokosea na zingine hivyo zinaweza zikakosea. Ni kama
Hata mimi situmikishi Muslim Pro, Natumikisha mawakiti lakini yenyewe naona imekosea.
Ni mambo ya jitihada, au ni mambo ya jitihada. Hakuna application hii ndio ya sunna inapatia mia kwa mia. Wote wanajitahidi, wanapatia na wanakosea. Na maadamu mtu hapajakuwa hoja yoyote ya nguvu ya kukataa au hajakuwa na ushahidi wa kukataa application hii uchukue hii, zote unaweza kutumia yenye unataka maadamu inawafiki na inapatia mara nyingi, na pale penye kosea unaiacha. Ni kama tu muadhini atuadhinia kwa wakati akapiga pancha akakosea, na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam eti almuadhin mu'taman wal imam dhamin, muadhini anakufahamisheni wakati, muamini ni mtu wa kuaminiwa, lakini imam ndiye mtu ambaye ana mzigo, akisalisha vizuri anapata thawabu, na akiharibisha swala ya maamuma iko juu ya kichwa chake, lakini muadhini sio. Kwa hiyo chunguzeni tu vizuri hizo application. Application utaona kwamba inakosea kwenye majira, wakati mwingi achana nayo. Ikikosea wakati mdogo, basi wakati itakapokosea achana nayo, lakini usiache kuitumia moja kwa moja. Na hiyo ya Muslim Pro, hakikisha hivyo vitu viwili. Ya kwanza, je, ni wasufi kweli au ni baadaye? Na pia ikiwa ni wasufi kweli, wanapatia kwenye nyakati zao, wakipatia, hatuwezi kutahadharisha Muslim Pro eti kwa kujitofautisha na wasufi, manake wanakuwa makafiri, wanatuambia wakati wa swala. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni sahihi kutahadharisha Muslim Pro, Allahu musta'an. Swali lingine.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Naam, mmoja kati ya Waislamu ambao wanaofuata darasa lenu walikuwa wamenituma niwaulize maswali madogo mawili. Swali lao la kwanza wanauliza, naam, kwa sasa tunafahamu kuwa mitume na manabii wako peponi. Sasa siku ya Kiyama, je, Allah itabidi awatoe katika pepo ikusudi sisi wote tuhukumiwe pamoja au ni tofauti? Alafu swali lake la pili anauliza, wakati parapanda italia siku ya Kiyama, yaani viumbe sisi wote tufe kabla yani ya kufufuliwa tena, alafu Kiyama kianze. Anauliza je, viumbe vyenye vitakuwa viko peponi akiwemo wa malaika na kadhalika, nao pia watakufa au ni nje ya pepo tu? Naam, ndio hayo maswali. Jazakum.
Maswali mazuri. Swali la kwanza sio eti kama manabii wako peponi wao wenyewe. Kila mtu akifa ni mtu mwema, roho yake inaenda peponi. Mwili unaenda kaburini, roho inakuwa peponi. Unaneemeka kaburini kwako maambatano ya mwili na roho ambavyo hii iko peponi, iko duniani, yale maambatano yale. Allah anajua kaifia, namna ya maisha barzakh. Ibn Qayyim kwenye Ar-Ruh amepiga mfano kama jua na dunia. Jua haliko ndani ya dunia, lakini watu wanafaidika kwa jua duniani. Ndivyo alivyopiga mfano, ijapokuwa mfano usalimike kivile kwenye nyanja zote, lakini kwa kukurubisha tu akili ili uelewe kwamba ndivyo jinsi nafsi inavyoishi na mwili mtu anapokufa vile kama jua na ardhi. Kwa hiyo mtu akifa yuko mtu mwema, roho inaenda peponi, awe nabii, awe as-siddiq mkweli, awe shahid, awe as-salih, mtu wote ambaye anakufa katika watu wema, roho yake inaingia peponi, anaendelea ananeemeka.
Na mtu wote anayekufa mbaya roho yake anaingia motoni, anaadhibiwa na kweli maambatano. Siku ya Kiyama baragumu litakapopulizwa la kuwaua watu wote ambao wako duniani, ni nafsi zinatolewa peponi na nafsi inaingia peponi. Lakini kwa hadithi inasema la taqumu saatu illa ala shirai lkhalq, Kiyama hakitosimama isipokuwa kwa watu wabaya wao wataingia motoni, ndio kufa kwao. Na illa man shaa Allah wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, baragumu litapulizwa watakufa wote wa mbinguni na wa ardhini isipokuwa ambao Allah anataka. Kuna hadithi ndefu dhaifu inasema inahadisia ni Jibril na Mikail na Israfil malakul maut, sijui Allah atawaambia malakul maut nani alibakia. Malakul maut ataambia mimi na Jibril, Israfil na Mikail, ataambia mtoe Jibril, mtoe Israfil, mtoe sijui na Mikail. Allah ataambia Ibilisi alibakia, afwan, malakul maut alibakia nani? Malakul maut atasema Jabbar wa ana, alibakia Allah na mimi. Kisha Allah ataambia jitoe nafsi yako, atajitoa, ataumia mpaka atasema kama maumivu ndio haya, singekuwa na watoa wanadamu nafsi. Ndio hadithi sio ya ukweli, illa man shaa Allah as-sahih, wallahu aalam. Wataanguka watu wote baragumu itapulizwa, isipokuwa wale wenye Allah atataka wasianguke wasifi, ni wa peponi na wa motoni, hao ndio watakufa. Nafsi zenyewe hatukusudi nafsi, kwa sababu nafsi kutoka kwenye mwili ishakufa tayari, lakini wako wale ambao wako na nafsi na mwili wao peponi, kama wale wanawake wa peponi washaumbwa na malaika wako peponi, hivyo pia na motoni, wale hawato kufa. Na wako hata riwaya zingine zinasema wale wildanun mukhalladun, wale wildanu mukhalladun wako peponi na wenyewe hawatakufa. Kuna wenyewe wanasema washafio wako peponi, na kuna wengine wanasema ni hawa watoto wa kibinadamu waliokufa wangali wadogo, na wengine wanasema ni watoto wa kishirikina. Ala kulli hal, kwa kifupi tu, peponi pako viumbe, motoni pako viumbe, hao ndio hawatakufa. Kwa hiyo katika viumbe, katika aqida tunasema pako kitu ambacho hakina mwanzo hakina mwisho, Allah. Pako kitu ambacho kina mwanzo na mwisho, binadamu na viumbe wengine, na pako kitu ambacho kina mwanzo hakina mwisho, ndio wale viumbe wako peponi na kadhalika. Sasa watu wakishakufa wote, baragumu itapulizwa mara tena. Ikipulizwa hadithi zinasema zile roho zote zitawekwa katika ile baragumu, zile roho za peponi zote zitawekwa kwenye baragumu, za motoni zote zitawekwa kwenye baragumu. Akipuliza Israfil akipuliza zile roho zinaanguka, kila roho inaanguka kwenye kila kaburi lake penye ule mwili wake umekufa, kila roho inaangukia pale pa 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 pa. Kisha mtu anaanza kuota kama jinsi mti unapoota. Kwa hiyo zile nafsi hazitakufa. Kila nafsi itaanguka kwenye sehemu ambapo mwili ulizikwa pap, ndio mtu anaanza kuota taratibu. Mvua itapiga kama ni siku 40, kama miaka 40, sikumbuki jinsi riwaya inavyosema, itakuwa ile mvua ni kana kwamba ni manii ya wanaume, itakuwa sio kama maji ya kawaida, itaotesha watu, wataota kama miti, watu wanaenda wanaota, kichwa kinatoka, mtu anaenda na kuwa, mkono unatoka, mkono unatoka, hivyo watu wanaota mpaka mtu anakutana amerudi tena duniani, ndio anaenda kwenye uwanja wa hesabu, na utakuwa hapo duniani Sham. Hiyo ndio hali itakapokuwa siku ya Kiyama. Na Qurtubi amezungumza kwa uzuri zaidi kwenye kitabu chake Tadhkira. Natamani ningenukuu hiyo hali kwa utulivu, ni faida nyeti jalila, lakini nadhani hata kwa ufupi mtu utakuwa umefaidika inshallah.
Naam she, maswali yangu ni yale, ni zile audio nimekutumia inbox she. Nirudie mu.
Kama nataka tuyajibia hapa, nilikuwa sijasoma, nimetizama tu message ya sijasoma. Kisha ingia
Najua kama mko busy sana na nilimwambia musika, nikamwambia she yuko busy sana hizi siku, so nijibie hapa, nitamwambia inshallah.
Sawa.
Niulize? Anasema eti kuhusu maulidi.
Maulidi anasema hivi, yanayokatazwa ndani ya maulidi ni yale yenye watu wanafanya. Je, ikiwa atafanya maulidi nyumbani kwake na mke wake na watoto wake inaswihi?
Maulidi hiyo maulidi afanye nini? Ni aje? Anaifanyaje?
Na mimi ndo nimwambie.
Kwa sababu maulidi maana yake ni kukumbuka uzaliwa Mtume. Sawa, usipige kaswida, usipige ngoma, usifanye nini. Unakaa tu unakumbuka uzaliwa wa Mtume, wewe na mke wako na watoto wako mnafurahi, mnakula wali. Mnasherehekea. Kama ni hivyo haikubaliki. Hiyo ni sherehe. Mtume alifika Madina, akaona watu wanasherehekea sherehe fulani, akaambia nini? Akaambia ni sherehe zetu watu wanasherehekea ujingani. Pia akaambia Allah amezifuta kwa sherehe mbili, hii kubwa na ile. Na ikiwa anasema kama tunasherehekea hatuli kitu, hatusherehekei, bali tunasoma sira za Mtume. Tunamwambia sira ya Mtume kuisoma haitwi maulidi. Sira za Mtume someshaneni wakati wowote kwa munasaba. Sio tunasoma hii sira ya Mtume kwa sababu ya kumkumbuka Mtume. Tunasoma hii sira sababu soma hii sira kwa sababu mtu ujue Mtume alikuwa vipi na watu wanapita vipi, wanapita njiani vipi ili wafike kwenye kumjua Mtume sawa sawa. Kusomesha sira ya Mtume siku zote tu zinahitajika, wala hailazimiki kwa maulidi, hailazimiki kwa maulidi. Kwa hiyo sijui hiyo maulidi anataka kusema yeye ataifanya na mke wake nyumbani inakuwa vipi? Maana kumkumbuka Mtume tunasoma sira zake usiku na mchana, darasa tofauti, pako vitabu vimeandikwa hasa na watu wa sunna ambao sio watu wa maulidi, vinazungumza sira ya Mtume. Je, pale walipokuwa wanaandika vile vitabu walikuwa kama maulidi? Na sisi tunaposomeshana, mimi nilifundisha kitabu cha sira ya Mtume swalla sallam Madina chote, nilikuwa nafanya maulidi pale kusomesha ile kitabu. Aya, mimi nilikuwa natoa ahadi kama vitabu tukimaliza tutasoma sira za Australia, sasa Australia washatoa ahadi hiyo. Tukiwa tunasoma sira, tukiwa tunafanya maulidi. Mimi sijui maulidi wanafanya wenyewe ni aje, kama sio yale mashairi wanaimbaga ambayo ndani kwa kushiriki au kusherehekea kula chakula. Sijui hiyo maulidi ni kitu.
Naam, swali la pili anasema eti kwenye Ayatul Maida aya ya 4 au ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, mmeruhusiwa kuwaoa
Ahla kitab
wanasara na kula chakula chao. Sasa anauliza hivi, ni wazama hizi au ni wazama juu wako makataba? Eti wako makataba au wanaswara? Je, anasema ni wa wapi?
Wako matabaka.
Wako matabaka. Ndo nataka ajue ni wa wapi, zama hizi ni hawa Kristo tunaishi nao Ndo tunaruhusiwa na wenyewe kuwaoa na kuishi nao hivyo.
Ni hawa wataruhusiwa kula vyakula vyao, vichinjo vyao kama wakumtaja Yesu. Na pia kuwaoa inajuzu kwa sharti.
Na
Kwanza bora ni kumuoa mwanamke Muislamu mwenzako, ndio bora, ili huyo asiende kuwapeleka watoto kanisani. Ikiwa kama unahisi kama atasilimu na kadhalika, hapo unaweza kumuoa kwa sharti awe ni mtu anapata dini yake ya Kikristo. Akiwa kama afadhali tena dini anaingia kanisa, haendei tena kanisani, shaka viacho, anakuwa ni mpagani au hakubaliki. Pia sharti nyingine Allah ameweka kwenye Qur'ani, asiwe ni mzinifu, asiwe ni malaya, na umpe mahari yake. Ikitimia hizo, pia na wewe uwe ni mtu wa dini, unapata dini, unamuoa kwa malengo ya kuingiza kwenye dini, sawa. Lakini ikiwa kinyume na hivyo inakuwa sawa. Tunaona alfajiri imeingia, kumbe na sisi huku saa imebadilika, na huku kwetu saa imebadilika, alfajiri imeingia na sisi. Ajibu. Nilikuwa sikia wanasema itabadilika kesho, amekosea?
Asi tayari ni kesho, si ndio leo shehe, tarehe 31.
Sawa.
Nakumbuka mama nani, mama Sudaisi alisemaga ni 31. Maana imebadilika sehemu zote.
Sawa.
Naam.
Sawa. Kumbe na huku kwetu imebadilika. Kwa hiyo wakati wangu kula daku Umenipotea, lakini nilikuwa nisha finya kabla ya kusali tarawih, na sio kawaida yangu. Nimejihisi tu nifinye, maana nimetoa darasa mbili leo, darasa inakuwa la tatu, darasa tatu asubuhi, mchana Australia na Holandi na hili hapa na tarawih, nikacheza mpira basi niko tabani, nikasikia njaa, nikawa nimekula hivyo kabla ya tarawih. Allah atakabali ibada zetu na tukinge na riaa, na hizi nguvu zetu aziweke mizani yetu, zitufurahishe sote wasikilizaji na sisi wenyewe siku ya Kiyama. Alfatisha Umu Akmar, kuna swali?
Naam, niko na swali she.
Basi uliza la mwisho tusali, wengine maswali yao yatakuja kesho.
Swali langu ni hili, watoto wa baba umoja, yaani watoto wenyewe wamezaliwa na baba umoja, alafu wakajaliwa kuolewa wakazaa watoto wao, wale watoto wao wanaruhusiwa kuoana? Yaani wenyewe wako na damu moja,
Unasemaje? Watoto
wa baba umoja,
mkubwa na mdogo?
Mkubwa na mdogo, mama tofauti, lakini wachangia baba. Alafu wale watoto wamejaliwa wenyewe kupata vizazi vyao, vile vizazi vinaruhusiwa kuoana?
Binamu, chakula cha hamu
Ni binamu.
binamu, Ni binamu au ni binamu? Kwani yani
Mtoto wa mkubwa na mdogo ni binamu, sio wa kaka na dada.
No, watoto mkubwa na mdogo binamu, binamu. Yani mathalan tushike tuseme hivi, Abu Talib na Abdullah ni mkubwa na mdogo, sawa? Abdullah akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib akamzaa Ali. Ni nani na nani? Mtume na Ali nani?
Ni mkubwa na mdogo.
Ah, binamu. Uswahili ndio mkubwa na mdogo, lakini binamu. Kwani mtoto wa shangazi yako wewe unamwita nani?
Binamu.
Mtoto wa ami yako baba mkubwa mdogo?
Kaka, kama ni mwanaume namta kaka.
Hii mtoto wa Waswahili mtoto wa tofauti ya mtoto wa shangazi na baba mkubwa iko wapi tofauti?
Mtoto mwanamke na mtoto mwanaume.
Tofauti kwa wapi sasa? Wote daraja yao ni moja. Huu ni shangazi alizaliwa na mama na baba yule yule ambaye alimzaa baba mdogo. Kwa nini mtoto wa baba mdogo awe ni kaka, mtoto wa shangazi awe ni binamu? Kwani
Yes, ni kwa sababu damu wanasemaga kama damu ya mwanaume, yani mtoto wa shangazi. Shangazi anakuwa ameenda kukutana na familia ingine, yani ameenda kuchanga damu na familia ingine, lakini mwanaume anakuwa damu yake inakuwa ni ile ile moja. Sijui kama naeleweka.
Unaeleweka sana. Hiyo naijua mimi.
Hivyo.
Na kidogo niko nauliza, naijua hiyo hoja. Lakini hiyo hoja ni ya kifalsafa. Wanaitumia eti kwa sababu mtoto wa mwanaume anarithi, mtoto wa mwanamke harithi. Mtoto wa shangazi hatorithi, lakini mtoto wa ami anarithi. Hata ami yeye baba mdogo baba mkubwa anarithi, lakini shangazi harithi. Ndio anatumia hiyo hoja, lakini hiyo hoja haina nafasi, kwani kwa sababu haya ni masala sio eti ya damu, ni masala ya maslahi ya kidunia. Huyu mwanamke harithi kwa sababu au watoto wake hawarithi kwa sababu wako na baba mwingine, na ndio maana yatima ni aliyefiliwa na baba, hapana mama, kwa sababu baba ndio anachukua uzito kumhudumia mtoto. Sasa huyu shangazi Tukimwambia arithi huku, itatokana mtoto wake amependelewa, atakuwa iko na baba wawili. Lakini sasa huyu mtoto wa ami yuko babani. Kwa hiyo malengo ya kurithi, yale malengo ya maslahi ya mtu kupata vingi na mtu kupata haki yake. Hamna utofauti wa damu ya shangazi na damu ya ami baba mdogo. Kama shangazi amechanga damu na mtu mwingine, pia hata ami amechanga damu na mtu mwingine. Ami hakuzaa na mwanamke wa pale pale familia, amechanga damu na mwanamke mwingine, kama jinsi huyu amechanga damu na mtu mwingine. Kwa hiyo hamna tofauti baina ya ami na shangazi, mjomba na mdogo, wote binamu. Na ndio maana kwenye Qur'ani tumesoma leo aya, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati. Allah akamruhusu Mtume akamwambia, unaweza kamuoa mabinti wa babako mdogo ambaye tunaita ni dada, unaweza kawaoa wa binamu, unaweza kaoa mabinti wa shangazi, unaweza kaoa mabinti wa mjomba, unaweza kaoa mabinti wa mdogo. Na hili sio hasa kwa Mtume, ni kwenye umma wote, hawa wote wanne inaweza kuwaoa watoto zao. Amefahamu?
Naam, nimefahamu, shukrani.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.